Rajabu Abdul Kahali amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994. Anajulikana kwa jina la Harmonize, japo wengi hupenda kumuita Jeshi, Tembo, Mbunge au Konde. Kabila lake ni Makonde. Harmonize alianza safari yake ya muziki mwaka 2011 na mwaka 2015 ndipo alikutana na msanii Diamond Platnumz na kusainiwa chini ya Wasafi Lebo. Hapo ndipo safari yake ya muziki iliponoga na moja kwa moja akaachia nyimbo yake ya kwanza akiwa chini ya WCB iliyoitwa Aiora. Aiora ilimpa mafanikio makubwa sana sana hadi kupelekea msanii huyo kushinda tuzo ya Afrima huko Marekani. Februari 25 mwaka 2019 aliachia EP yake ya kwanza. EP hiyo iliitwa Afro Bongo, na katika EP hiyo aliwapa mashavu akiwemo Diamond Platnumz, Burna Boy, Mr Eazi pamoja na Yemi Alade. EP hiyo ilikuwa na nyimbo 4, na katika wimbo ambao ulipokelewa vizuri na kufanya vizuri zaidi Afrika Mashariki lakini pia na nje ya Afrika Mashariki ni wimbo Kainama ambao alimshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy kutokea huko nchini Nigeria. Wimbo huo pia uliweza kufikia watazamaji milioni 14 ndani ya miezi 12 tu, yani huu ni mwaka mmoja. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwa msanii huyu Harmonize kwa kipindi hicho ambacho aliachia wimbo huo kutoka kwenye EP ya Afro Bongo. Harmonize aliachana na lebo ya WCB Wasafi ambayo kiongozwa na CEO Diamond Platnumz mwaka 2019 na kuachia kazi nyingi sana sana ikiwemo Uno na Hainistui, ambapo nyimbo hizo pia zilikuwepo kwenye albamu yake ya Afro. Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021 Harmonize aliachia albamu yake ya High School kupitia Instagram page akiwa huko nchini Marekani kwenye tour alikuwa akifanya pia huko Marekani. Pia ikumbukwe Machi 2020 Harmonize aliachia album ya Afro East kabla ya kuachia hii album ya High School. Sasa nakuleta moja kwa moja kwenye mahusiano ya msanii Harmonize kutokea nchini Tanzania. Harmonize amewahi kuwa kwenye mahusiano na Sara, mwanamke mwenye asili ya Italia, na walifunga ndoa mwaka 2019 na waliachana baada tu ya mwaka mmoja. Sababu kubwa ikitajwa, Harmonize alikuwa na mtoto nje ya ndoa, kwa hiyo mwanamke huyo Sara hakuweza kuvumilia na kuamua kuvunja ndoa yao hiyo. Aidha, Harmonize aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Jacqueline Wolper, Kajala Masanja, na sasa yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwenye asili kutokea huko Australia. Huyu si mwingine ila ni Brianna. Harmonize amewahi kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo WhatsApp Africa Music Video kupitia wimbo wa Bado akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia ameshashinda tuzo ya Afrima na tuzo nyingine nyingi sana. Hivyo huyo ndo msanii wa Bongo Flava Harmonize, na hii ni historia fupi tu ya maisha yake, lakini ikumbuke leo ni siku ya kuzaliwa ya msanii huyo Harmonize kutokea Konde Gang, lakini pia ni CEO wa Konde Gang. Lakini pia huyu jamaa ametengeneza historia nyingine kubwa sana kuwa na lebo yake ambayo anaita Konde Music Worldwide. Amesaini wasanii wengi sana na wasanii hao wanafanya vizuri kupitia kwenye muziki huu wa Bongo Flava, na sisi Msasa Media tukaona itakuwa ni vizuri zaidi kama tukimuongelea kwa ufupi ili uweze kumfahamu msanii huyu, lakini pia tumtakie siku nzuri zaidi kwa maisha yake, kwani siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwake, hivyo happy birthday to him. Kwa hiyo kupitia Msasa Media tumechukua fursa hii na kuamua kukuletea kwa ufupi tu historia fupi zaidi ya msanii huyu Harmonize. Bwana, hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na ulikuwa na mimi KEVOHARD Kevohard. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.